Kwanza hii mechi mimi nimenoti vitu vitatu.
Ndio.
Kitu cha kwanza nimenoti, je, ninachokiamini kweli ni kweli? Mimi kuna kitu naamini kwamba ligi yetu imekuwa kubwa. Na ndio maana hata wachezaji wa Simba na Yanga wanatoka huko wanakuwa hatari, wanakuja Tanzania wanafeli. Nitaka kujiridhisha mwenyewe, je, kweli naona Simba anakuja kufungwa na Azam ikiwa Azam inachezesha under 20. Ukiangalia kikosi chao Simba anafungwa wachezaji sio waziri watatu wanatoka kikosi cha kwanza. Leo hii tunaona Azam wanachezesha tena under 20 na mchezaji mmoja pungufu wanamsumbua Yanga tunaona. Hiyo Yanga tunaongelea wachezaji wa AFCON wote wamekusanywa wameletwa.
Eh?
Tumeona under 20 wanacheza wa Azam na mmoja pungufu, Yanga amechukua wa AFCON, yani wamekuja kuwadhalilisha. Wamekuja kudhalilishwa kina Shabalala wote wameletwa, Bamnyeto umemuona, kina wote unawaona wamekuja wote, umeelewa vizuri? Ndio nimekuja, yani tafsiri sahihi nimekuja kunoti kwamba nachokiamini ni sahihi.
Maana yake nini hiyo?
Unachoamini nini?
Mimi naamini ligi ya Tanzania imekuwa kubwa kwa sababu hizi timu tunazozidharau Azam na Simba, hii Azam na hizi timu nyingine TRA sijui nini zimeimprove, zina wachezaji wa kigeni, wachezaji wenye uwezo.
Azam timu za madaraja ya kati.
Tunaona tafsiri yake. Na haya mazoea tunaenda nayo ndio itakuja ku affect Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga tunaishi katika yale mawazo bado kwamba tunaichukulia hii ligi ni ya kawaida. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wa Yanga na wa Simba wanaokuja wanafeli. Lakini hawa wachezaji ukiangalia walipotoka huko nyuma walikuwa na uwezo mkubwa kama kina Ikua, kina Barakonte, si ndio? Na nashangaa nyinyi waandishi, risiti za Yanga mna rahisi kuzipoteza, mnazifuta. Hazione, ila za Simba mnazo mmezitunza. Ila risiti za Yanga msijui risiti no, risiti za Yanga mnazifuta kwa sababu kipindi anakuja kuwa wachambuzi wako wanasema kwamba uwe kuwa mtamsahau Aziz Ki.
Yanga si kama hivyo wanakuta wanachukua ubingwa sasa. Eh.
Ile risiti hatuioni si sasa hivi. Au wewe unayo Sadede?
Nayo.
Iko wapi? Asrafa yuko anasema wewe, Asrafa yuko anasema ndio walikuwa wanasema wachambuzi na nyinyi wewe hapo kila siku wewe uko unaniambia mimi niko naambia uzuri hizi media zote Spoga wewe sijui huyu Matole sijui wote Mavara wote neno langu kila siku Yanga wamesajili poor player.
Siansi wewe. Wewe risiti yako.
Uongo ngoja.
Mandala. Eh. Eh. Eh?
Sasa
Mbona nikatisha?
Ah, sikukatishi. Nataka hapa nikuambie.
Hamna. Listen to me. Leo nadai receipt mimi. Nadai mwenyewe receipt. Na receipt zangu si mnazitunza.
Risiti ngapi unazo?
Nazidai leo receipt hapo. Leo nimekuja kudai nini? Receipt. Uzuri hizi media zote mimi naongea kila siku. Yanga amesajili wachezaji poor player. Mko mnanicheka. Uongo kweli?
forward wana kombe.
Uliposema si huyu Bora Conte leo kacheza man of the match?
Shida sasa, kwani Yanga nyesha ameonyesha hali ya kuwaacha wachezaji? Hao tuliona nataka watoe kwa mkopo. Tafsiri sahihi ya wachezaji kutolewa kwa mkopo ni nini? So amefeli au?
Ah, sijajua.
Mchezaji ambaye hajafeli unaweza kumtoa kwa mkopo? Dede nijibu. Unaweza?
Uweze.
Mpaka unaonyesha dalili ya kutoa kwa mkopo inamaanisha mchezaji kafanya nini? Kafeli.
Kwa hiyo unataka risiti?
Ngoja niende kitaalamu. Ukienda chuo cha mpira sasa, sisi tuliosomea mambo ya mpira huko Brazil. Ukienda chuo cha mpira unaambiwa usajili ni operation au tunasema correction. Unapokuja kufanya correction ni masahisho. Mchezaji unaomleta hamzidi kiwango mchezaji anaomkuta. Je, nakuuliza swali sahihi. Kuna mchezaji aliyokuja anamzidi kiwango Pacome pale Yanga?
Hakuna.
Hakuna. Tafsiri sahihi Yanga wamefanya nini? Wamefeli. Yanga na Simba waache mazoea.
Kwani Mandala, tubakie hapo kidogo.
Nisikilize. No.
Kwani ngoja sema tubakie hapo hapo.
Hey, keep quiet, listen to me. Nakuomba. By me. Ni mdango wa kuongea.
Bai nani?
By me. Mdango wa kuongea. Sikiliza. Huu ni mdango wa nini? Wa kuongea. Lazima dunia ijue kwamba Simba na Yanga kuna kitu atakuwa ajifunze.
Unahutubia taifa.
Umemwona huyo Okello aliyokuja huyo? Umemwona tunampigia makelele huyo? Ligi kiisha Okello anaenda kwa mkopo na Mungu. Hutuamini.
Eh?
Umemwona Okello tunampigia makelele huyo? Ligi kiisha anaenda kwa mkopo na Mungu, hamtuamini. Na mtakumbuka maneno yangu mimi.
25 26 msimu.
Kwa sababu sisi tunaishi zama zile kwamba ligi yetu yale yale ya zamani, kumbe sasa hivi Singida ana wachezaji wa kigeni, TRA ana wachezaji wa kigeni, Azam ana wachezaji hatari. Tushasahau Simba na Yanga, tunaenda kuchukua wachezaji wa daraja la chini. Ukimtoa mchezaji Uganda, ligi ya Uganda na Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana yake Okello ni daraja la chini.
Yeah, two different. Ligi ya Tanzania na Uganda utaifananisha? Wewe unaweza kufananisha ligi ya Tanzania na Uganda? Utafananisha?
Huwezi kufananisha, lakini quality kubwa.
Kwa
Quality ipi? Ndio maana nimekutolea mfano wachezaji.
Ametoka AFCON.
Sawa, shida si AFCON. Nimekutolea mfano wachezaji wanakuja hapa wana kiwango kikubwa wanafeli kutokana na uzito wa ligi yetu. Na ndio maana nimeangalia mechi ya Azam nimegundua kitu. Yanga ameanzisha kikosi chote na wachezaji wa AFCON, lakini Azam Feitoto kaachwa huku. Kikosi cha Azam, Azam B.
Yaani wachezaji wa AFCON wamecheza na Azam B na bado wapo pungufu.
Lakini Mandala, hata ulicheza na wachezaji wote kikosi cha kwanza.
Na ndio maana nimesema Simba na Yanga kwa sababu hata sisi tumecheza na kikosi cha kwanza cha Simba. Yanga Azam amekuwa na kikosi B na ametufunga. Na leo tumeona Azam amekuja na kikosi B, Yanga na kikosi cha kwanza mpaka Pacome ndani. Fei Toto hayupo, ana mpira huko kwenye TV.
Sawa, na risiti yako hapa ulisema Aishi Manula duka, umeliona?
Sio duka. Leo ndio nimegundua kwamba yani kuna tatizo nimeona.
Mliingizwa mkenge.
Nimeona. Kuna watu wametuganyanisha.
Nani?
Kuna watu Manula jinsi ninavyomuona mfumo wake jinsi anavyocheza na Simba jinsi ninavyoiona Manula angetusaidia.
Lakini wewe ndio ulichochea kuondoka.
Sio mimi kuchochea mashabiki sisi, unajua nyinyi kwa kitu mnashindwa kukielewa. Umeona Simba tulipofikia sasa hivi. Tarajia shabiki kuongea chochote kulingana na matokeo yetu jinsi yanavyoenda.
Sasa kwa
Nisikilize, nadhani kupeni elimu kidogo. Umeona timu inayopata matokeo mara kwa mara, kuna kauli lazima zitakuja ikitokea imefungwa. Mpira mchezo wa makosa, wachezaji wameamka vibaya, kuna matokeo matatu kwa sababu timu inafanya nini vizuri.
kuna matokeo matatu.
Kwa mfumo wa Simba ilivyo sasa hivi, Simba inapofungwa tarajia mshabiki ataongea neno lolote kutokana na nini, mwendelezo mbaya nini wa matokeo. Lakini ingekuwa tunafanya vizuri, usingesikia haya maneno yanatokea.
Kwa hiyo Manula mligombanishwa.
Sisi tumegombanisha na tunamwona ana kiwango kikubwa.
Kwa hiyo mnastahili kumwomba msamaha.
Hiyo kumwomba msamaha hiyo tunamwachia Allah. Hiyo tunamwachia nani?
Kwa nini usimuombe?
Asi tulialikwa kibarua cha watu.
Hiyo sisi tunamwachia nani? Tunamwachia Allah.
Si mlialikwa kibarua cha watu.
Omba msamaha.
Hakuna cha kuomba msamaha, sisi tunamwachia Allah. Chengine,
Hapo hapo ulikuwa unaniambia hivi, Yanga hiyo ukimtoa Pacome inakuwaje?
sikiliza. Yanga na Simba kama hujui pipa na mfuniko. Ila Yanga alichotuzidi sisi wao wana Pacome.
Kwamba
Yanga na Simba pipa na mfuniko.
Yanga ni nini? Maanake wanafanana.
Ila Yanga alichotuzidi sisi wao wana Pacome.
nyinyi mna
Mtoe Pacome uweke pembeni. Yanga na Simba pipa na mfuniko wana wanaendana. Yesu unaona? Wana wanabisha. Wewe angalia Yanga anavyocheza uwanjani, wewe uangalie. Uangalie Simba jinsi wanavyocheza. Wanafanana hadi matokeo yanafanana. Dakika 90 leo Yanga katoa sare na Azam. Na Azam mwenyewe wamepewa kadi nyekundu. Dakika 90 Simba kafunga goli moja na Azam. Ni matokeo ambayo hayana utofauti mkubwa, sio tofauti.
fungwa.
Hayana tofauti bwana, wewe sikapewa kadi nyekundu.
Sasa kwa ni kufungwa.
Hamna lolote. Wewe tunadharau hii ligi tunaidharau. Tutakuja kuadhirika.
Kwa maana yake Yanga si lolote bila Pacome.
Huu msimu, nisikilize Dede. Huu msimu Simba au Yanga akichukua ubingwa. Simba au Yanga timu ikitokea imechukua ubingwa, TAKUKURU ingilie kati chunguze.
Ah, Mandala.
Narudia. Hii ligi ninavyoiona mimi, ninavyoiangalia Simba na Yanga mifumo yao ilivyo msimu huu, kipindi hiki, ikitokea Simba Yanga akachukua ubingwa, TAKUKURU aichunguze hizi timu.
Hii ndio inakuja kuwa risiti baadaye unalalamika.
Mimi nakwambia, mimi nimeona
Kwa nini? Kwanza hapo hapo umeongea kitu ambacho ni serious sana.
ndio, kwa sababu tunaona hizi timu mwenendo wao ulivyo, hata uchezaji wao uwanjani, unaona kabisa hizi timu uwezo wao sasa hivi wanacheza kimazoea.
Kwa nini TAKUKURU wachunguze?
Mimi nakwambia ukiangalia Azam jinsi inavyocheza, ukiangalia Singida jinsi wanavyocheza, unaona kabisa timu zina uwezo. Ukimwangalia usajili wa Singida, Singida ana wachezaji wa kigeni. Ukirudi miaka 4 nyuma, timu zenye uwezo wa kuleta wachezaji wa kigeni ilikuwa Simba na Yanga na Azam tu, uongo? Lakini sasa hivi kila timu ina mchezaji wa kigeni, na Simba na Yanga hizo hizo zinaenda kuangalia wachezaji kupitia Singida, si ndio? Kwa hiyo tafsiri sahihi tayari timu zinajiimarisha, tunazinyonya Singida na Azam. Simba na Yanga watakao washtuke. Simba na Yanga sio timu ya kwenda kuchukua wachezaji Uganda. Simba na Yanga sio timu ya kwenda kuchukua wachezaji Malawi. Sasa hivi wachezaji kwenda kuchukua Malawi na Uganda, daraja lao lipo chini.
Wakachukua wapi sasa?
Tusafiri huko twende AFCON huko, tukatafute watu huko.
Pesa ipo.
Hii Uganda, hii ngoja, hii Uganda tunazungumzia imemtoa Okwi.
Wewe unayo timu yako pesa?
Nani?
Imemtoa Okwi.
Miaka mingapi nyuma sasa? Mimi nimekwambia hivi, kwa miaka hii, mimi naongelea miaka hii.
Mimi sikiliza Diego.
Sisi level yetu ni kubwa, ligi yetu. Ukitaka kuamini si ligi yetu kubwa. Ngoja nikupe kitu kielewe. Iangalie timu ya taifa ikiwa inacheza Morocco, umeangalia kwa makini jinsi inavyocheza. Yule Selemani Mwalimu kipindi anapita kwenye chaka na mapaja anapokuja anaweza kusema hili ligaucho ni dude gani? Limepita pembeni kwa Selemani Mwalimu. Bonge assist, mapaja limejikata hivi.
Mipacha imejikata.
Bonge assist limepigwa.
Akija Simba.
Msuva alivyoikosa muda wote, Msuva akilala akistuka anaota lile goli.
Sele akiwa Simba.
Akiwa Simba tunashangaa sijui mambo yanaenda wapi.
Selemani akiwa Simba.
Oya. Mbappe kaja kuomba picha. Mbappe kwa shule anayofanya yule mtu kwa anapita pembeni, Mbappe anauliza huyu mchezaji wa timu gani? Na hii mechi, mimi narudia tena, hii mechi ya Yanga walichokifanya Yanga, wamewakosea wachezaji wa AFCON wasingetakiwa kucheza kwa sababu kuna wachezaji wako panatakiwa na timu kubwa Ulaya. Tayari nani Shabalala anatakiwa na Man City. Tayari Mimi sina kwambia Baka kwamba anatakiwa na Bayern. Leo hii unakuja kuwachezesha huku Mapinduzi na under 20 unakuja kuwadhalilisha. Matokeo yake Bayern na Man City wametikisa hivi. Basi.
Wamefanyaje?
Wamesema hamna kitu. Wamejaili wamesema.
Sawa, Mandala serious.
Baada ya kuangalia kiwango chao.
Kiwango sasa unacheza na under 20 na bado unakalia kooni. Wamesema ne wanafanya hivi.
Sawa, Mandala serious. Baada ya mchezo michuano hii kumalizika, mechi zinazokuja ni mechi za kimataifa. Simba Sport Club dhidi ya Esperance de Tunis kule Tunisia. Unaionaje?
Mpira ni mchezo wa wazi. Pia mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukaipigia mahesabu Simba kwamba isifuzu alafu ikafuzu. Ila tiba pekee Simba ili tufuzu, lazima tufanye maamuzi magumu.
Maamuzi gani?
Maamuzi magumu ndani ya Simba, tukubali kwamba tuna udhaifu na tukubali matatizo yetu, tuamue kufanya nini maliziano ndani ya Simba. Tuliziane, tutengeneze kikosi kwenda kupambana nao. Tukienda kwa mfumo huu, unajua ukiangalia kwa umakini Simba sisi tuna ligi hizo. Tuna ligi kuu tunacheza, afu kuna ligi ya viongozi inaendelea ya kimya kimya. Hiyo ndio inasababisha Simba uone mambo yanaendelea. Simba haina wachezaji wabovu. Mimi nakwambia. Tena umeniuliza swali zuri sana Dele, kaniambia Selemani Mwalimu, mbona akija Simba anakuwa vile? Lakini kule timu ya taifa unaona jinsi anavyocheza. Sio Selemani Mwalimu tuweza kujiuliza wachezaji kibao wametoka Simba, wakitoka nje ya Simba wanacheza mpira mkubwa. Kuna nini kinaendelea ndani ya Simba? Lazima viongozi wakubali kwamba ndani ya Simba kuna matatizo, wakae chini wajadili, wafanye wanavyoweza kuweka timu sawa. Kama kwetu tunahitaji kufuzu. La sivyo msimu huu hamna msimu tutapata aibu kama msimu huu.
Aibu gani tena?
Kwa sababu kuna mechi 4 mfululizo zote ngumu. Wewe unajua tuna mechi ngapi mfululizo?
4.
Ngumu.
Esperance, Singida.
Haya, umepigwa na Esperance nyumbani. Singida amekufumua. Kaja hapa kakupiga tena. Sisi nimekuta nani kakupiga tena. Kutakalika pale Msimbazi.
Kunakalika.
Wewe utakao ushapigwa mechi 4 mpaka sasa hivi tumepigwa mechi 4 ndani ya mwezi mmoja. Alafu pigwa tena nne nyingine mechi 8. Nani?
Kwa kuna mwezi Kwa hiyo tunaweza
Kauli si ile ile tu.
Ipi?
tukasema kuna mwezi mmoja wa moto hapa.
Kuna mwezi upo. Kwa hiyo viongozi wa Simba ni muda wa kushtuka, wa kutengeneza umoja na kukaa chini. Mimi Dele kila siku mimi naongea kauli. Naongea mimi kauli kila siku. Viongozi wa Simba sio kama wabaya. Labda nyinyi mnamtafsiri mimi vibaya. Sio kama wabaya, wana moyo kweli na timu. Lakini mawazo yashafika mwisho. No option, no option, mwisho yashafika. Hamna cha ziada, pisheni waje wengine wafanye mengine tuone timu itakuja kufanya vipi.
Kapumzike bwana.
Ah, sawa, nacha nikapumzike nikaenjoy.
Salimia shemeji.
Ila mimi nimefurahi, shemeji yangu kalala, wewe chuma hivyo.
Unapostigi Kapalipsi.
Wewe chuma ipo nyumbani imelala. Alafu juzi nimekula jumba lile.
Unatubia.
Nimekula jumba.
Unadhalilisha suti bwana.
Nilipodondoka ile jumba, makumbusho wote watu, oh, Mandala kana jumba bwana, nikasema
Mrejesho vipi? Maanake Simba mlisema mnaiuza. Simba mlisema mnaiuza. Mrejesho vipi?
Wateja tumekosa.
Wewe ugawana 20,000.
Wateja tumekosa.
Kwa nini?
Bwana.
Tumeamua tubaki na timu yetu.
Bidhaa iuzike.
Umekosa mteja?
Au mbona nimekula lile jumba ndio nimejua Simba ishauzwa. Lile jumba tu.
Hujauza bado?
Dede, ah dede.
Unajua hapo umepata 20 yako.